Tupige makofi yetu kwa Bwana tunapoenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana,
Twakuheshimu,
Kuheshimu
hakuna mwingine
kweli kama
wewe,
wewe
Mungu
Baba
yangu.
twakuinua, twakuabudu.
Inua sauti yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo toka kilindini cha moyo wako. Ametukuka, ameinuliwa juu sana, astahili sifa na utukufu. Oh, bahadi bisa kahala baluka hadaba Yakuba yatosa kahata manga. Great is thy faithfulness. We worship you, we love you. We give you honor, we give you all the glory. You never change, you never age. From the beginning to the end, from the rising of the sun to the going down of the same, your name is be glorified. We worship you. Lakani Bados. We've no other God to call upon but you. No other to trust in but you. You are our helper, our King, our glory. Oh, Shakanama Zikaba. Hardly the morning we lift our voice to worship you. We lift our voice to glorify your name. We exalt you, King of glory. You are mightier, you are greater. You are la bandidadosa katamaga, Yakuleta Yakula Gaba, Zapota Tiamakadama, the lifter of our heads, Master Mighty, our healer. We worship you, we love you, we honor you, we glorify your name. You are the destiny changer. Makadido Zakama, Yokapoziamala, Aukapotiamadezaba. Nothing is too hard for you to do. Nothing is impossible with you. We give you all the glory. We pour our heart before you. Only in the morning like water up. We pour our heart. Yikamazoka tiabaga, Yokapoziamadaga, Yolasole Bediama, Yozapana. See us through, I pray. See me through, I pray, Lord. Nothing is hidden inside of us. Oh, Yakala Balosa Kabaga, Yakoba Sianamazokala, Yokoboza Badebere, Yoposabana. Holy, holy art thou, Son of God. Holy art thou, Lamb of God. You deserve all the praise. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, King of Glory. We love you. We worship you. I thank you for another day. I thank you for another season, oh Lord, you've given us. We shall rejoice and be glad. We thank you for the end of the feast and begin on new chapter. I pray we shall walk and open heaven. I pray our race comes, oh God Almighty, even today. I pray we shall see in our mighty way. I pray the blessing of the feast shall follow us day and night in the name of Jesus. I declare the remaining part of the year be days of glory, be days of well-lifting, be a season of shifting. In the name of Jesus, whatever door that needs to open, I am dressed to open up. I command to swing open in the mighty name of Jesus Christ. Those of finance, of a relationship, hear the voice of God open up in the name of Jesus. Hey, Yakalo Badeti Akabagada, Yosota Kabaleti Abagada. Whatever all that has stood our way, we frustrate. It cannot work another day. It cannot survive another day. I declare that clear. Be a season of well-lifting. Be a season of well-shifting. My Father, my God, let me prayer request, let me need be met, I pray. In the name of Jesus, I concur with your word. We shall not be few. We shall be multiplied. We shall not be few. We shall be glorified this month of glory. We will not be, Lord God Almighty, small according to your word. In the name of Jesus Christ, I pray that West shall wax strong and strong, shall wax great in Jesus' mighty name. Pray every side shall be great. Pray Morning Glory shall wax strong. Pray that church shall be great. I pray, Lord God Almighty, focus shall be great. In the name of Jesus, all service shall be mega. Kesha Sunday shall be mega. This church is mega. We command and we all over they shall flock in the mighty way. I thank you if you have me. I thank you for the word shall come to pass in Jesus' mighty name. We give you glory. Nesaka Mayakalabagada, Yokopa Yakandagada. We wrestle principalities and powers, rulers of darkness or wickedness. You cannot stand our way. We wrestle you. We enforce our breakthrough. We enforce our victory. We enforce our miracle. In the mighty name My Jesus, I thank you and I give you glory. How I praise your name, how I magnify your name. You reign forever, Lord. Yesetia kanda malaba, yokopia bakuta makuna gada, yokopatikata. Every chain breaks, every chain breaks, and opposition is worn out in the mighty name of Jesus. Oh, we give you glory. We give you honor. I praise you, Lord, from the depth of my heart. I thank you and I give you glory. How I praise you, Master. Digadoza kata makita. Yakopa didadoza kata. Yolopo diamande kata. Yokopi anamanda. You are the Lord forever, God. Nations opens up in the name of Jesus. Breakthrough over that business in the name of Jesus Christ. Oh, we thank you. We give you glory. We give you honor. Oh, Mashate Pakadiamozaka. Ukaliabadozakata. We thank you, Lord. I praise I share your word. As for revelation anointing, let there be none to be offended. Come with power to heal the sick, to set us free, to transform lives and change destinies. In the name of Jesus Christ, I thank you and I give you glory. Oh, be lifted. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe ya majira mapya. Hallelujah, glory to God. Haya majira wewe ni zaidi ya mshindi. Hata kama kuna mambo yalikuwa yanaongea kinyume, raundi hii wewe uko mshindi. Utaona Bwana kwa njia ya ukuu, si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa sababu ya majira. Unajua mvua ikinyesha, mambo huwa yanabadilika bila tu kung'ang'ana. Na sababu Bwana amekuingiza kwa majira mengine mapya. Hiyo mwisho hiyo feast ni chapter close na mwanzo wa mwaka mwingine ama mwanzo wa majira mengine. Na haya ni majira ambayo Bwana atakukirimia joy and gladness. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me
That I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good.
in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of the grace of God. Tunashukuru, asante. Na kwa umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Asante sana, ni wa kimataifa. Haleluya. Alafu ningependa tuketi vizuri, kama uko nyuma songea mbele. Ukae vile ungependa kukaa tukifika mbinguni. Sema haleluya.
Hallelujah.
Oh, thank you, Lord Jesus. Genesis chapter 28. I wish ningeanza Judges chapter 11. Judges chapter 11 verse 1. Maandiko inasema, now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valour, and he was the son of harlot, and Gilead begat Jephthah. Verse 3. And Jephthah fled from his brethren and dwelt in the land of Tob, and there were gathered vain men. Verse, taka niruke nisome verse 30. Jephthah vowed. Cha nisome vizuri. Kuna I'm likely to miss some details. Kifika tunaweza soma pamoja. Verse 3. Jephthah fled from his brethren and dwelt in the land of Tob. And there were gathered vain men to Jephthah and went out with him. Verse 4. And it came to pass in the process of time that the children of Ammon made a war against Israel. And it was so that then the children of Ammon made Against war against Israel, and elders of Gilead went and fetched Jephthah out of the Tob. Then tuende hiyo verse. Tuende hiyo verse. Verse 31. Verse 31. Then it shall be that whosoever that, sorry, verse 30. And Jephthah vowed a vow unto the Lord and made and said, If thou shalt without fail deliver the children of Ammon unto mine hands, then it shall be that one that whatsoever shall come forth of the door of my house to meet me, then when I return in peace from the children of Ammon, shall surely be the Lord's, and I will offer it up as a burnt offering. Amen. Sasa twende Genesis chapter 28 verse 14. And thy seed shall be as the dust of the earth, and thou shalt possess, you shall spread abroad to the west and to the east, to the north and to the south. And in thee and in thy seed shall all the families of the earth be blessed. And behold, I am with you. Verse 15. Imeonyesha huko ama bado? Inaonyesha? Aya, tusome 15. Verse 15. Genesis 28:15.
Nipo pamoja nawe, nitakulinda.
Aha, tuanze na tuongeze sauti. Go.
Tazama, mimi nipo pamoja nawe,
Nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii.
Kwa maana sitakuacha hata nitakapofanya hayo.
Sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. 16. 16 go. Na Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami. Yangu inasema tofauti. Aya, twende go verse 20. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Verse 22. Na jiwe hii Amen. Tunaweza tukaenda chapter 14 verse 18 na 20, just two verses for the sake. Chapter 14 of Genesis verse 18. Go. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Verse 19. Akambariki akasema, Verse 20. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu kutembea kwa mbingu zilizofunguka, na ningependa nikuonyeshe mambo fulani kwamba tulisema inatarajiwa ama inafaa kila ambaye ni mlokole ama mtu ambaye anaitanishwa na Mungu. Okay, tulisoma na kwamba Mungu ametupea baraka zote ambazo tunahitaji kwa ulimwengu.
Na kama alitupea baraka zote ambazo tunahitaji, tukajua kuna haja yetu ya kujua jinsi ya kuzifikia, na njia moja ni kupitia kutembea kwa mbingu zilizofunguka. Watu wanaotembea kwa mbingu zilizofungika kwa kukosa ufahamu wakati mmoja, jambo moja, ama ya pili kwa kushindwa kulipa gharama. Lakini Mungu ametuonyesha njia, ama kupitia kwa maandiko ametuonyesha njia nyingi jinsi ambavyo tunafaa tutembee kwa mbingu zimefunguka. Utembee na kibali cha Bwana ili lolote ufanyalo lifanikiwe. Na nataka nikuonyeshe jambo hapa. Namba moja, nataka niongelee kuhusu kitu inaitwa nadhiri. Nadhiri itakufungulia mlango. Nadhiri itakufanya utembee kwa mbingu zimefunguka. Maandiko inatuambia kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jephthah, na ambaye alikuwa ametoka kwa familia ambayo mama yake na mama ya ndugu zake walikuwa tofauti na huyu wa ndugu zake, wakamwambia hautarithi na sisi, ondoka, for you are a son of a strange woman. Na akaondoka, na maandiko yanatuambia akaenda mahali kulikuwa ni Tob. Na alipoenda kule hakukata tamaa, aliendelea kuchochea kile ambacho kiko ndani yake. Maandiko yanasema chochea kipawa ulicho nacho, kwa maana a gift of men will bring him before great men. Kama kuna kitu Bwana amewekeza ndani yako, ichochee, fan into flame the gift that you have. Ichochee na uishikilie bila kuangalia itakutokezea wapi. Chochea kile Bwana ameweka ndani yako. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia it came to pass in the process of time. Haya, nimekuja kuongelesha. Huenda mwanzo umekataliwa mahali, huenda mwanzo mambo hayajakuwa mazuri, huenda mambo hayajakuwa itachukua ule mkondo ulitamani, lakini it shall come to pass in the process of time. Hiyo ya pili hiyo, it shall come to pass. Maandiko inasema it came to pass in the process of time. Acha nirudi pale. I think kuna point nataka kupitisha. Maandiko inasema hivi. Jephthah fled. Oh Jesus, nitaifikia. Nasema Jephthah, acha nisome verse 2, verse 3, verse 4. It came to pass in the process of time that the children of Ammon made war against Israel. Wakati ametoroka mambo yalikuwa sawa. Nataka nikwambie majira huwa yanabadilika. Majira mengine unaweza ukaonekana ufai, but it shall come to pass in the process of time kwamba utahitajika. Kwamba mahali ulionekana kama umefeli, utaonekana na utapendeka. Mahali ulionekana ama ulijiona uko duni, Bwana atakuinua. Maandiko yanasema wakamwendea wale ambao walimfukuza, wakamwambia njoo, tunakuhitaji. Yaani ikawa ni majira yake ya kupokea urejesho. Majira ya kutembea kwa mbingu zimefunguka ni majira ya kupokea urejesho. Na kwa hivyo wamemwendea ili wamrejeshe kwa mahali pake ambapo ni the original place. Kila mara Bwana alikuumba alikuwa na mpango mzuri. Na hata kama mambo hayajaenda vizuri, kuna nafasi ya kupokea urejesho na kuingia mahali pako. Kwa hivyo wakamwendea na akajua hapa ni mlango unafaa ufunguke, na kile ambacho kitaufungua ni kitu kinaitwa ufunguo hapa, ule ambao niko nao. Maandiko yanasema watu ambao walimwandama, they were vain men, mabaradhuli, watu ambao hawezi wakasaidia vyovyote vile. Lakini shukuru Bwana, walijua vita. Kama ingekuwa sahihi, ni vijana wa mapanga walikuwa wanamzunguka, ni maunga. Na kwa hivyo wale aliwafundisha vita, sababu hiyo ndio alikuwa anajua. Na maandiko yanatuambia hao watu ambao walikuwa they were vain men, hao ambao walionekana mabaradhuli. Ayayayayaya. Sikia hapa. Walipomwendea akajua hii vita nitaishinda kupitia a vow. Akajua hawa wa the Amorites, kama nitaenda nishinde, sitashinda kwa uwezo wangu. Nitahitaji heavenly backup. Nitahitaji kutembea kwa mbingu zimefunguka. Nitahitaji kuwezeshwa na Bwana. Nataka nikwambie, kama kuna vita utashinda, utahitaji kuwezeshwa na Bwana. Kama utaona upenyo mkubwa kwa maisha yako, utahitaji heavenly backup. Na akaenda mbele za Bwana. Akasema, nyinyi tumemalizana na nyinyi till that. Akamwendea Bwana akamwambia, you are the source of my strength. Bwana ukanipe ushindi kwa hizi vita. Na akamwambia, akaweka nadhiri mbele za Bwana. Nadhiri itakufungulia mlango. Nadhiri itakufanya utembee kwa mbingu zimefunguka. Maandiko inatuambia hivi kwamba Kabla sijaenda hivyo, acha nikuonyeshe jambo. Huyu Jephthah baada ya kuweka nadhiri mbele za Bwana, Mungu akampa ushindi. Ukiweka nadhiri huwa ina provoke ama inachochea Bwana afanye jambo kuhusu ile nadhiri. Ndio maana wakati Jonah chapter 2 ako kwa tumbo la samaki, anamwambia, anaweka nadhiri, anamwambia Bwana, nitatoa nadhiri zangu na nitazilipa na nitakutolea shukrani. Mungu akaongelesha samaki mara moja, ikamtapika kwa nchi kavu. Ndio maana tunaambiwa hapa kwamba Yakobo ametoroka na ako mbioni, chapter 28 of Genesis. Na mahali ameenda kulala usiku, akaona elada ngazi imeenda mpaka mbinguni, Mungu akiwa juu, na akamwongelesha akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na akamwambia mahali hapa huko, nimependa those powerful words, mahali huko hii itakuwa hii nchi nimekupea. Na akamwambia nitakuwa na wewe mahali ambapo uendako. Tuko pamoja pale. Tuko Genesis chapter 28. Anamwambia your seed shall be like the dust, you shall spread of the earth, you shall spread to the north, to the south, west and east. Na anamwambia tazama mimi, verse 15, ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta hapa. Huyu mtu ambaye ako kwa dhiki, amekimbia na hana mwelekeo, anaona kana kwamba ulimwengu umefika mwisho, lakini Bwana anamwambia tazama, unaona kama uko peke yako, unaona kama umekimbia, hata mahali umelala hujakula sapa, lakini mimi niko pamoja na wewe. Nimekuja kusema hata kama mambo hayafanani, Bwana yuko pamoja na wewe. Hata kama kuna mambo yanakufrustrate, Bwana yuko pamoja na wewe. And that is all that matters. Yeah. Anamwambia niko pamoja na wewe, sitakuacha, sitakupungukia, hata mahali uendako nitakulinda na nitakurudisha salama. Alipojua hivyo asubuhi yake, twende next. Maandiko inasema akachukua Yakobo, twende pamoja. Yakobo akaamka katika usingizi. Ijapokuwa sikujua hakika Bwana ako mahali hapa, ijapokuwa sikujua hakika Bwana ako na mimi, ijapokuwa hukujua Bwana ako na wewe. Next. Next. Go. Naye akaogopa sana, akaogopa akisema mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, hapo ndipo lango la mbinguni. Next.
Aliweka chini kichwa chake,
Akalisimamisha akasema kama nguzo na
mimina mafuta juu yake.
Next. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule. Next.
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia, chakula nile, nguo nivae,
Akaweka nadhiri akamwambia Bwana, kama utafanya nini? Number 1. Twende go.
nipa chakula nile,
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu ukiwa pamoja nami, number 1. Number 2, twende. Akinilinda katika njia zangu ama vyovyote niendavyo. Kunilinda na kunipa chakula na nini ingine? Mavazi nivae. Mambo manne: kunilinda, kunipa chakula, kunipa mavazi na kuwa na mimi popote niendapo. Utakuwa Bwana Mungu wangu ukirudisha na amani. Alafu
na jina hili katika
Katika kila utakaponipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa hivyo hapa anaweka nadhiri na anamwambia Bwana, hii nyumba nitakujengea nyumba hapa, na anamwambia chochote utanipa nitakutolea fungu la 10. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Ni kwa nini amemwambia Bwana atamtolea fungu la 10? Kwa maana namba 1 nimekwambia nadhiri itakufanya utembee, itafungua mlango hapo umefungika. Wakati Ann aliona mambo haiwezekani, aliweka nadhiri na Bwana akafungua mlango. Wakati huyu Jephthah aliona itawezekana, aliweka nadhiri na Bwana akampa ushindi. Na huyu Yakobo anaweka nadhiri, lakini nadhiri yake anamwambia Bwana, nitakutolea fungu ya 10 ya chochote utakachonipa. Ni kwa nini amesema fungu la 10? Kwa sababu anajua baba yake, chapter 14 of Genesis, kwamba maandiko yanasema wakati aliona Ibrahimu ameenda akashinda kwa vita na akarudi, akirudi alipatana na wafalme wawili. Alishinda vita dhidi ya wafalme ambao walikuwa ni wanne, wameshinda wafalme watano na wamewashinda na wakachukua Luti. Na kwa hivyo wakati amewaendea na amewashinda akiwa na 318 servants, trained servant, akirudi amepatana na Melchizedek, na huyu akambariki, ambaye ni type of Christ. Na alipombariki, maandiko yanasema akamtolea fungu la 10 ya vyote. Acha nikuonyeshe jambo. Baada ya kumtolea fungu la 10 ya vyote, tuko chapter 14 verse 18 na 20. Nataka tuende verse 15. Chapter 15 verse 1. Inasema it came to pass. Baada ya kutoa fungu la 10, it came to pass afterward. Baada ya hayo mambo yote, baada ya vita zote, tuko 15 verse 1. Baada ya hayo mambo yote, baada ya vita na baada ya kutoa fungu la 10, it came to pass. Baada ya hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu akisema, katika njozi. Hii ni vision. Sikuwa najua kama vision inaitwa njozi. Nimesoma Kiswahili leo. Maandiko yanasema the word of God came to him in a vision. Yaani mbingu ikafunguka baada ya kutoa fungu la 10. Sema amen. Kwa hivyo ilipofunguka akaanza kuona maono. Bwana akamuongelesha kwa maono, akamwambiaje nikisema usiogope. Tusome pamoja. Sababu ametoa fungu la 10, mbingu ikafunguka, akaanza kuongeleshwa na Bwana. Na kutoka pale ukisoma verse 18 kuendelea, Mungu akaanza kumfundisha mengi. Akamwambia sasa, baada ya kutoa fungu la 10, kutoa kitu kingine inaitwa covenant. Akaanza kumfundisha mambo ya agano. Na nafikiri hapo ndio tutaendelea kuanzia kesho. Kwa sababu pia agano linafanya mbingu. Hiyo agano ambayo aliingia na Ibrahimu ndio hapa ana confirm chapter 28 na Jacob akimwambia kwamba yale maneno alimnenea Ibrahimu hapa chapter 15 ndio anamnenea chapter 28 huyo Isaka, by the reason of covenant. Kwa hivyo atatembea kwa mbingu imefunguka sababu ya agano. Na kwa hivyo ndio nataka nimalizie kwa kusema hivi kwamba jambo moja itakufanya utembee kwa mbingu imefunguka, nadhiri. Nadhiri itakufungulia mahali ambapo imefungika. Na ile nadhiri, maandiko yanatuambia hivi, wakati umetoa, acha nikuonyeshe tu kitu hapa. Wakati umeweka nadhiri mbele za Bwana, inasema ukuwe mwaminifu kuilipa. Ukilipa ile namba 1 itafungua mlango. Namba 2, baada ya kuilipa itakusustain ama itakuinua juu zaidi. You maintain the victory. Let me qualify that. When Jephthah, wakati huyu Jephthah alitoa nadhiri mbele za Bwana, Bwana akampa ushindi na akaiheshimu. He became a judge. Wale ambao walikuwa ni mabaradhuli wakawa ndio mighty men wake. Wale ambao walikuwa hawana future wakawa ndio cabinet secretary. Wale ambao walikuwa hawana nafasi walionekana ndio walipigana na yeye. Na wajua ukishinda hiyo inakuwa ndio jeshi yake pia. Kwa hivyo anasema hivi kwamba kupitia kwa nadhiri ikamfungulia mlango na ule mlango ukakaa wazi, akawa kwa level fulani amekaa pale na hawezi akarudi. The power of the vow. Wakati Hana alitoa nadhiri na akaona the vow. Maandiko nasema Samuel chapter 2 of First Samuel kwamba Samueli akambariki na akaenda akapata watoto wengine watano. Kwa hivyo nadhiri itakufungulia Kidogo. Na baada ya kuingia hiyo kidogo kwenda juu zaidi, itategemea kama utaiheshimu ama utaiheshimu. Ukiheshimu nadhiri, unathibitika, unainuliwa juu zaidi kabisa. Amen. Fungu la 10 nayo, si ndio hiyo tumesoma? Sababu ametoa mbingu ikafunguka, visions. Na hizo visions ikaanza, Mungu akaanza kumfundisha mambo mengi hatari. Akaanza kumuonyesha siku za usoni vile zitakuwa, akaanza kumwambia generations to come. Sababu amefungua mbingu na maono yameanza kuonekana, akaanza kuona ni future. Naomba kwamba Bwana atakusaidia. Hautakaa na mbingu zimefunguka, umejua funguo za kufungua na kumaintain. Utatembea kwa mbingu zimefunguka na uone Bwana kwa maisha yako. Naomba kwamba haya majira Bwana akaanza kukuonyesha mambo makubwa, uone yale wengine hawezi wakaona, kwa sababu unatembea kwa mbingu zimefunguka. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, unisaidie na uniwezeshe nikatembee kwa mbingu zilizo wazi siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kupokea. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue na sadaka yako nzuri, fungu la 10. Tumtolee Bwana na hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante siku ya leo, bariki kila mmoja kwa nyumba yako, tukatembea kwa mbingu zilizo wazi, kakuone kwa njia ya ukuu. Kwa jina la Yesu Kristo, hii sadaka Bwana ikaturudie ikiwa imejumuishwa mara mingi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kupokea. Amen.